Hicho ndicho Chama cha Mapinduzi. Ukihitaji raha, njoo Chama cha Mapinduzi, CCM. Raha zote zinapatikana hapa.
Tunaomba tuachie uwanja. Boksi kuna nini? Ngoja tuone.
Tisa, twende tukampe kura nyingi za kutosha, tukajitokeze wana Malunga, twende tukapiga kura za kutosha. Tunaye kijana mwenzangu Sheikh Ahmed mchapakazi, nimemkaribisha mimi mwenyeji wake na nitakuwa naye. Ninaomba kura nyingi sana wana Malunga, siku ya tarehe 29 Oktoba tukatoe kura nyingi za kujaa na kujaa na kumwagikia. CCM oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ni kata ya Malunga na kikubwa kabisa ndiyo kata ninayotoka. Na kata hii nikwambie Mheshimiwa mbunge mtarajiwa, tuna deni kwa wananchi na deni hilo sana sana ni barabara. Mimi naamini deni hilo tunaenda kulimaliza. Tukopesheni imani. Nyinyi mnaelewa mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya. Tumewaletea shule, tumeangalia katika sekta ya afya tukawa tumefanya vizuri, lakini barabara ni kuhakikisheni wananchi wenzangu, nikishirikiana na mheshimiwa diwani wa viti maalum, nikishirikiana na diwani wa kata, tutahakikisha changamoto hiyo tunaenda kuitatua. CCM oye! Vijana na wakina mama, nipende kuambia Mheshimiwa Rais amemleta Ngaiwa, anahitaji kijana aweze kufanya maendeleo kwa haraka. Kweli si kweli? Anamhitaji Mheshimiwa Ustazi pale kwa roho safi ambaye atawatumikia. Ustazi yule anatosha. Maendeleo yanajengwa na wananchi na maendeleo yanajengwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini nyinyi wote hapa mnafaa kuwa kiongozi, lakini mmechagua watu wangapi? Wawili wa kwenda kuwasemea, na mtu huyo ni Ustazi. Mkimpa matatizo yenu na imani, mkishirikiana naye vya kutosha, mkamwambia mahitaji yenu ya vikundi vya mikopo, mkishirikiana na sisi vizuri, wakina mama mtapata mikopo, vijana watapata mikopo, tutakuwa na shule na barabara tutaenda kuzimalizia. Na pia matatizo hayo mheshimiwa diwani akiyapokea atayapeleka kwa kakaangu Ngaiwa. Ngaiwa atayafanyia kazi, na Ngaiwa si mnajua yuko karibu na mama pale, tutakuwa tumemaliza. CCM oye! Kwa hiyo naomba kura tatu za mafiga matatu, Oktoba tukatiki.
Mimi binafsi nasema nitawaheshimuni wana Malunga na nitaendelea kuwapenda mpaka uhai wangu utakapoisha katika dunia hii. Waheshimiwa wana Malunga, mimi kama mnavyofahamu naitwa Ahmed Haruna. Nimechaguliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea udiwani katika kata hii ya Malunga. Lakini niwaambieni kitu kimoja. Sikuingia kugombea udiwani kwa ajili niwe mtu wa kujikweza kwenu au niwe mtu wa kupata faida mimi. Nimeingia katika kata ya Malunga ili niwaheshimuni nyinyi na niwaletee maendeleo nyinyi. Pia naomba kwa sasa hivi niongee kitu kimoja kwa muda mfupi. Dr. Samia Suluhu Hassan anafaa sana kuwa rais wa nchi hii. Mnasemaje nyie? Wakina mama mnasemaje? Kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke shupavu. Ameweza kuichukua nchi hii katika wakati mgumu baada ya kuwa amekufa Dr. Magufuli. Lakini kila kitu amekiendeleza mpaka hivi leo, vitu vyote vimeweza kufanikiwa. Huu ni mfano kutolewa ni kwamba kuonyesha kwamba mwanamke huyu ni kiongozi bora yafaa. Tarehe 29 mwezi wa 10 tuende Hassan. Ni wangapi katika viwanja hivi wanasema tutamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29? Wakina mama mnasemaje huko kuhusu Dr. Samia Suluhu Hassan? Baba zangu mnasemaje huko akina mama huko? Asante sana. Kisha tunamuona kaka yetu Mheshimiwa Benjamin Lukuba Ngaiwa ambaye tunamuona mbele yetu hapa. Sifa zake zimeshatangaa ndani ya Kahama, kila mmoja anajua. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea mengi zaidi, lakini naomba tuende na Mheshimiwa Benjamin Ngaiwa kwa sababu ataing'arisha Kahama yetu. Huyu mkimleta akawa na Dr. Samia Suluhu Hassan akawa pamoja na mimi, najua Kahama itang'aa, Malunga itang'aa kupitia kwa watu hawa watatu. Mnasemaje hapo mbele yangu? Asanteni sana. Naomba tarehe 29 mwezi wa 10 mkamchague Mheshimiwa Benjamin Lukuba Ngaiwa. Nilikuwa nauliza mheshimiwa, nini maana ya Lukuba? Wakaniambia Lukuba maana yake ni ile radi. Kwa hiyo